Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tuendeleza mwongozo wa Luqmanul Hakim aliyompa mwanaye, ili na sisi tuweze kuigiza mwongozo kama hunu tuwape watoto wetu. Baada ya Luqman kumwambia mwanaye amrisha mema na ukataze mabaya, kisha akafuatisha wasbir ala ma asabaka, subiri na lile ambalo kwamba litakalokupata. Hii ni taqib ya amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Kwa yoyote ambaye kwamba anayesimama kuamrisha mema na kukatazana maovu, ni maana atapata mtihani katika kuamrisha kwake mema na kukataza maovu kwake. Na hili laonekaniwa, wewe nenda ukamfundishe au ukamkataze mlaji miraa kula miraa, au mvutaji sigara kuvuta sigara, au mvutaji bangi, yale maneno ambayo kwamba utakayoyapata, utapata maneno ya kajeli, maneno ya kukata moyo, maneno machafu. Lakini kinachohitajika wasbir ala ma asabaka, ndio neno Luqman aliyomwambia mwanaye. Na sisi tuambieni watoto wetu, ikiwa amepata maneno ya kajeli kwa wale ambao kwamba alioamrisha mema, amepata maneno ya kajeli kwa wale waliokataza maovu, kitu kinachohitajika ni umwambie mwanao subiri kwa lile ambalo kwamba litakalokufikia. Pia awe na subra kwa yote ambayo yatakayomfikia katika mitihani ya dunia, ikiwa si katika kuamrisha mema wala kukataza maovu, lolote la mitihani litakalompata ni kwamba mtoto awe ni mwenye kusubiri. Ikiwa ni kusoma skuli, amepata mitihani skuli, amefanyiwa ya kufanyiwa skuli, wasbir ala ma asabaka. Ikiwa ni njaa ameipata, wasbir ala ma asabaka. Ikiwa ni lolote magonjwa, wasbir ala ma asabaka. Sababu mwenye kusubiri, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, mwenye kusubiri huwa anapata ujra ambao kwamba mkubwa usiokuwa na malipo na hisabu. Kwa hivyo wewe kama mzazi mwambie mwanao awe ni mwenye kusubiri. Ikiwa amekuja rafiki wa kutaka kumpoteza, wasbir ala ma asabaka. Amekuja rafiki mwenye kumpeleka mahali pabaya, wasbir ala ma asabaka. Limekuja jambo la kupeleka ule ubarobaro wake au alifanya jambo kama lile, akumbuke wasbir ala ma asabaka. Wakati huo mtoto, kwa ule wasia wako mzazi unaompa kwa kusubiri kwa mitihani yote itakayomfikia, basi mtoto yule atainukia malezi yaliyo bora, malezi ya kumcha Allah, malezi ya kumkumbuka Bwana Mtume Muhammad, na hata malezi ya kukumbuka wewe mzazi ambayo uliomfundisha yaliyo mema. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.